Video mpya ya Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Imetoka siku ya leo tarehe 21, siku ya Idi. Ngoma inakwenda kwa jina la Happy. So ni mwendo wa kuruka tu majoka. Hii ni baada ya kimya cha muda mrefu. Kama tunavyojua mara ya mwisho alitoa ngoma kwa ajili ya wapendanao na ngoma ilikuwa inaitwa Natulizana. So hapo katikati kukawa na kimya cha muda mrefu sana, hususan watu walikuwa kwenye mfungo wa Ramadhani. Lakini pia baada ya mfungo wa Ramadhani kuisha na leo ni siku ya Idi, Diamond Platnumz ameachia ngoma yake hiyo mpya inayokwenda kwa jina la Happy. So nimepata wasaa kuisikiliza, ni ngoma kali sana ya. Ni ngoma ameimba misili ya Kinigeria ya. So nyimbo ni kali. Pia nimepitia na baadhi ya comment za mashabiki. Mashabiki wengine wakisema kwamba amepita na melody za kwenye ngoma ya Abule ya kwake PATORANKING, all the way from Nigeria. Sasa nitataka na uchukue time yako ya kwenda kusikiza hii ngoma ya ukishasikiza hii ngoma uje uniambie hapa kwenye comment section kwamba je, ni kweli Diamond hii ngoma amekopi au ni kweli ngoma ni ya kwake au sound tu ndo zinafanana. Na kama tunavyojua Diamond Platnumz pamoja na PATORANKING mawasiliano yao yako vizuri. Kwa hiyo huenda pia akawa labda amewasiliana naye, by the way huwezi ukajua, lakini kusema kweli mimi kama mtu ambaye ninafuatilia muziki wa Tanzania na ninapenda vitu vizuri katika kiwanda hichi cha muziki wa hapa Tanzania, ngoma nimeipa 100% ya. So hii ngoma ina ladha tofauti, tuni ni tofauti. Yaani ni tofauti na ngoma zake ambazo ameshawahi kuzitoa, imekaa ki tofauti tofauti kabisa. So video right now kama nilivyokuambia ipo YouTube, ina kama masaa matatu hivi, masaa manne, ina subscribe, ina views tayari 200,000, na right now inakimbilia trending, Japo sijacheki trend, lakini nadhani inakimbilia trending. Lakini pia ukipita kwenye mitandao ya kijamii ya tunaona kila mmoja anaiposti hiyo ngoma. So tunaona kila mmoja anavaa wigi kwa sababu kule ndani ya medresi ya fulani hivi ya wigi, wamevaa mawigi sana. Kwa hiyo tunaona watu tofauti tofauti wanavaa mawigi ya ni kiasi gani goma, ni kiasi gani ile goma lilivyokaa na ni kiasi gani Diamond alivyo na ushawishi. So unachotakiwa ni kudondosha maoni yako mimi hapo chini kwenye sehemu ya comment section. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe katika chaneli yako ya Msangi Technology. Asante sana, bye bye, next time.